Kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Mama Salama, tunaongea naye mambo mawili matatu ya mtaani kwake. Mama, kwanza vipi hali yako bwana?
Safi.
Ah, tumekumisi bwana, siku mbili tatu hatukuoni.
Nipo.
Sasa bwana na macho kule, mbona ndo mwanao ameweza kufundisha mama?
Nani mwanangu gani?
Salama.
Anaweza kulembua yeye? Sisi ukoo wetu upo kama makomando yose. Kulembua ndo kitu ambacho kimetushinda na ndio maana hata hatuna mahaba ya kupitiliza.
Sasa watu wanasemaga inatakiwa ujiseksishe.
Sasa mimi naweza kujisekisisha sijui. Yaani mimi mako dinda mako stamina.
Sasa ile I miss you, I miss you tu utaziweza kweli?
Naweza kwanza mimi ukiniletea meseji nyingi za mapenzi na kuwekea kindege maana unanichosha. Nagata baba.
Okay, Mama Salama bwana, kuna mambo mawili matatu hivi yanaendelea hasa juu ya Mama Hadija. Vipi kwanza umepata taarifa kwamba ni kama sasa natia aibu anaumbuka Osam anamkataa afu yeye mwenyewe anayumba yumba.
Yaani asichokijua yule mimi habari zake muda na saa yoyote. Yaani ninazo. Alafu zangu ana mimi zake ninazo.
Wewe unamfuatilia.
Yaani simfuatilii kwa sababu yule yupo kama punguani. Unajua punguani anajitrendishia upunguani wake mwenyewe.
Ndio.
Haya, yeye yule mtoto alijifanya siku ile mara ya kwanza hamtaki. Matokeo sasa hivi anamlilia yule mtoto na mtoto ndo mako dinda mako stamina kwa sababu mama yake kashaenda naye kutafuta vinani viunyunyizo. Osam sasa hivi ana akili zake timamu. Osam anajielewa vizuri. Osam hataki shobo naye kabisa.
Ilikuwa ni aibu, anazunguka zunguka tu na mtoto mdogo kama yule.
Yaani kama wema wa Mungu. Haya, katoka hapo ule wema kaupeleka kwa mchungaji.
Tena.
Mchungaji anataka shobo hizo. Kamkimbiza kama anakimbiza mwizi.
Ina maana kwamba sasa ni nini? Ana haha au ni nini?
So kuhaha yule, unajua ukishaloga sana. Sababu si unacheza na damu za watu ile. Unacheza na miili ya watu. Sasa hivi ule uchawi umeenda umemuaffect ubongo. Si unaelewa? Kwa hiyo akili zake zinahisi kama zinaingiana kutoka. Sababu huwezi kwenda kumlilia mapenzi katoto kadogo kama Osam.
Anasema yeye ni mpenzi wake.
Sio kweli. Na alikuwa hajaenda kwake kwa akili zake timamu. Ina maana yule mtoto alienda kichawi. Ushaelewa vizuri, aliushika ubongo wake na akili yake kichawi. Sasa hivi asemeje yule mtoto yeye anampenda? Na kati yeye mwenyewe ndo alimfanyia vile vitimbi mwenyewe. Kwa hiyo ni mambo yake. Mimi nasema Mungu anavomhukumu aendelee kumhukumu ili iwe fundisho kwa wachawi wengine.
Watu walikuwa wanalaumu, mkiwemo hata nyinyi mlikuwa mnalaumu kwamba yule mtoto anafuata kule, anafuata pesa, vijana sasa hivi hawataki kufanya kazi, wanataka pesa, ndio maana wanamkimbilia Mama Hadija. Sasa mbona leo tena mnasema ni dawa?
Yule mtoto kwa kiukweli hakwenda kiakili yake. Ndio tulisema kwa sababu sasa hivi vijana wengi si wanapenda slope. Akae kwenye kilima aekalie ganda la ndizi ateleze.
Okay.
Wewe umetoka tu ukute ugali na mlenda tayari na dagaa mchele. Si ndio slope zenyewe?
Dagaa mchele.
Vitu vyote. We mahaba gani haya? Umpe wenzako maugali na mlenda. Ina maana ile ugali unateleza tu. Ndio vitu kama hivyo vijana kinawaponza, na ndio maana wasichokijua kwa utaalamu wangu wa sayansi. Ndio maana watoto sasa hivi wenye tabia za kishetani hasa wa kiume wanaongezeka.
Ndio.
Kwa nini? Wanapenda sana hivi.
Na kuna wanaume washenzi wanaamua watumie.
Wengine wanaona bora hawa huyu anayependa sana hivi ndio wanavunjiwa mayai sasa. Kwa sababu wana tabia za kishetani. Mtoto wewe wa kiume ni strong. Umezaliwa na mama yako, umekamilika viungo vyote vya mwili unavyo. Kwa nini usiende kutafuta kazi ufanye? Ajira sasa hivi ziko. Umeshindwa kukosa kwenye huko, jiajiri mwenyewe.
Okay.
Mbona wengine wanajiajiri?
Ndio.
Yule mchungaji mwenyewe na uchungaji wake, lakini ana kijiwe chake yule.
Okay.
Anafanya kazi zake, ndo anapomsumbulia hapo. Unaambiwa hakauki kwa yule mchungaji. Yaani yeye asubuhi, mchana, jioni kama dozi.
Ya kupaka rangi kote.
Anafanya kubadilisha masaa, akitoka masaa matatu kwa Osam, masaa matatu kwa yule mchungaji. Baba hana raha yule, na ofisi yake saa nyingine mpaka anaikimbia.
Na anachowafuatia yeye anataka nini kwa hao watu?
Ambiwa warudiane. Kweli nyota hana.
Sana.
Unaweza ukawa mchafu ukawa nyota huna.
Ndio.
Mapenzi ya kwenda kuyalilia kiasi hicho. Mimi hivi nilivyo. Na anasema nywele zangu zimeungua, alafu mimi sijala la nini ila sasa na nyota hatari.
Ya kupendwa.
Sina nyota ya mpea nani mimi ya punda kubeba mizigo.
Yeye anajisifiaga mzuri sana.
Sasa uzuri wake unamkosti bwana, haha, kana kaunguliwa na nyumba.
Kwa Osam, kwa mchungaji, kwa mchungaji, kwa Osam.
Yaani nakwambia anafanya kuwapa masaa matatu ya mchungaji, matatu ya Osam. Mchungaji nakwambia akishaona amekaa ile masaa matatu amepita tu, mchungaji anaondoka. Anamfanya baba sasa hivi aingizi riziki kwa wakati. Kwa sababu yeye kutwa kucha anashinda pale kijiweni kwa mchungaji.
Okay.
Hivi imeshindikana, juzi unaomba kaenda mpaka kanisani. Kanisani unaambiwa we Kaambiwa hapo hapo mlangoni kanisa zima limemzomea.
Si alisema ameokoka na ameshakubalika.
We kaheiwa juzi, unaomba kanisa zima litaki shobo. Tena toka toka na ibada ikavunjwa, maombezi yakavunjwa ndani ya dakika 15 anafukuzwa yeye alioingia kama jini. Ushawahi kuona jini limeingia kanisani? Maana walivyoona pale wamemuona kama wamemuona jini lenye mipembe sita. Liko mlangoni live. Unaambiwa fukuzwe fukuzwe. Hadi tuliokuwa hatujui habari za kanisani tukapigiwa simu ingie tukaenda live kushuhudia tukio.
Sababu ya umbea.
Si unajua wengine ningeombea tuna allergy nao. Usipoombea ombea unawashwa. Sasa kwa nini uteseke na uparanta kwa ajili ya umbea? Unaona bora live uende. Sasa hicho ni mimi ninacho, kuna saa kama binadamu kuna moyo fulani wa huruma unakuja.
Ndio.
Labda nimpe ushauri tu sababu kuna ubinadamu tofauti na maisha mengine.
Ndio.
Angeachana na hayo maisha kwa sasa. Akaamua akae atafakari ajue atafanya nini. Akiona haelewi arudi kwa mumewe. Yule baba watu unajua yupo tu.
Msanga huko.
Ehe, na amekaa anamsubiriaga yeye tu. Unaambia baba mpaka sasa hivi hajaoa.
Kweli.
Anasubiri hilo lichawi lake. Mwenyewe anakwambia kama muda na saa yote atarudi. Basi akabebe maembe ajauze huku. Mbona sasa hivi ndo msimu mzuri wa maembe huu?
Atakusikia kweli huyo shauri, maana mama mwenyewe anasemaga yeye bado kijana nini, usichana usichana mwingi.
Sasa ukijana wake ndo utamponza. Yaani wewe ukijana anautrendisha yeye ndo anauponza. Utafikia sehemu mchungaji atachoshwa na kero zake, atamtafutia hata vijana wamfanye vibaya. Sababu anakera, anaenda kumvunjia ndoa yake kwa nini? Mwenyewe mara kwanza kaibana bana ndoa yake haikuvunjika. Saizi yeye kutwa kucha pale mkewe satana kweli mume wake kamaanisha.
Ndio.
Unajua kuna vitu vingine, hebu kuwa basi mama Hadija. Jielewe. Maisha yanavyoenda badilika. Usieke anakaa uso kama anazomea, uso kama unazomea tafuta vilosheni paka mama Hadija. Uko mpana, yani umekuwa mpana kama pazia la mochwari. Kwa nini unakuwa hivyo? Eh? Balance shobo zako. Wanaume waje wenyewe, usijipeleke peleke. Haya kale kama kale kaosam. Sauti yenyewe nzito. Kama anaimba nyimbo za sengeli. Uwe wa nini? Ah, mwenyewe anapenda kuvaa vinjunga. Mimi na watoto wanapenda kuvaa vinjunga siwapendi. Vile vinjunga kama panyarodi.
We. Eh.
Ah, vya nini sasa wewe? Na mama yake namshangaa anashindwa kumlea mwanae, don't touch my shoes, hata suruali zile. Eh? Mtoto anakuambia anakula vipensi. Jamani.
Labda ndio vinavyomvutia mama Hadija hivi.
Sasa vile vipensi vya nini? Wewe Hadija na mambo na hivyo vipensi.
Mm.
Ah, anavipenda sana vipensi. Wanaume wanavaa vipensi vile anapenda kweli yani. Yeye kutwa kucha na wanaume wa vipensi. Wa nini? Tafuta wanaume wanaovaa suruali kama mchungaji.
Labda ndo mabisho.
Eh, mchungaji daily ana suruali yake mwenyewe nyeusi kama mwimba kwaya. Ndio aenda nao kazini daily. Eh, anachonikera. Kuna sana muone ya huruma. Alafu kuna sana ananitibua. Ila kwenye